Basi tunaendelea, ni mfululizo wa vipindi ambavyo navitoa kwako kijana na kwako wewe unayefanya kazi zako ukitafuta mafanikio fulani katika maisha. Mimi napenda tuchukue fursa ya mateso ya Yesu Kristo au kipindi cha Kwaresma kama shule ya mafanikio. Na leo hii nakuja kwako na kipindi hiki kwamba mafanikio yote yale yanahitaji maandalizi ya kutosha. Ili padre Mkatoliki aweze kuwa padre lazima miaka mingi ipite ya maandalizi. Ili daktari aweze kupata cheo hicho lazima naye pia apitie maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ni jambo la msingi katika maisha ya yeyote yule anayetafuta kufanikiwa. Sasa hili jambo pia tunajifunza kutoka kwa Yesu. Yesu Kristo kabla hajaanza utume wake, kabla hajaanza safari hii ya kutafuta mafanikio, kukomboa watu wote, Yesu Kristo alienda katika mfungo. Na katika mfungo kule alijaribiwa sana. Sasa mfungo manake nini? Manake unasimama kwamba unatuonesha kwamba jamani, mafanikio yote yale lazima yaambatane na maandalizi. Maandalizi ya kutosha yanaleta mafanikio ya kutosha. Kwa hiyo nasi ili tufanikiwe lazima tuambatane na maandalizi, tujiandae kwa kila namna: mitihani, mazoezi, maarifa, kila kitu tukisaidie kujiandaa katika kufanikiwa kimaisha. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba tuzidi kwa pamoja katika mfululizo wa vipindi hivi vya mafundisho ya mafanikio kutokana na kipindi cha Kwaresma. Asante sana.